Na Yeremia ndio waliohusika kuzificha mbao mbili za Mungu za amri zake, pamoja na sanduku lake la agano, pamoja na kiti cha rehema, pamoja na makerubi wale wawili. Wamefichwa mahali ambapo hakuna mgunduzi wa kihistoria anaweza kupafahamu, lakini siku za mwisho Mungu atasababisha zipatikane, kushuhudia ulimwengu ya kwamba amri 10 za Mungu zipo na zitasimama milele na milele. Alama nyekundu ilionyesha ya kwamba wokovu wetu ni kwa gharama ya damu. Hakuna mtu anayeokolewa kwa namna nyingine yoyote. Paulo anawaambia wale watu, hakuna jina jingine liwezalo kutuokoa isipokuwa jina la nani? Na mwanafunzi wa Yesu wa mwisho aliyekufa mwisho anaitwa Yohana, anaandika na kusema ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya nani? Kombozi wetu ni wa damu. Sisi tunasoma kwa urahisi, tunasema damu. Wakati mwingine mtu anapiga magoti, Baba paka damu leo, paka damu, paka Ukombozi ni kugharimikia damu yako. Itafika wakati damu yako itamwagika ili upate kuokolewa. Ni Mungu peke yake aliyempulizia mwanadamu pumzi ya uhai akawa nafsi hai. Ni Mungu peke yake atapuliza tena siku za mwisho pumzi yake kwenye miili ya watu waliokufa, na watu watakuwa hai milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Sina mashaka juu ya Yesu Kristo mimi. Sina mashaka. Usifikiri ya kwamba maombi yetu, Baba, sasa damu yako ipake. No, damu yako itamwagika kama ilivyomwagika damu ya Yesu, kama vile ambavyo damu ya manabii ilimwagwa, kama vile damu ya mitume itamwagwa. Kumwagika kwa damu hizo kulileta ushindi dhidi ya dhambi. Tutamshinda shetani pindi tutakapokubali na kuyaona maisha yetu sio kitu isipokuwa Kristo peke yake. Ufito wa rangi nyekundu uliwakilisha damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ufito wa zambarau, Yesu alipokuwa amekamatwa akachukuliwa kwa Pilato, akapelekwa kwa Herode. Herode akamvika vazi la zambarau, halafu akasimama akasema, salamu e mfalme. Ufito wa zambarau unaonyesha alama ya serikali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi tunaitwa wana na binti za nani? Wana na binti za nani? Na siku si nyingi wana na binti za Mungu watakuwa dhahiri. Watasimama wazi kutetea amri za Mungu kwa neema ya Yesu, kwa neema ya Yesu. Watashinda kwa nguvu za Yesu Kristo aliyewaahidi ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa nini? Na dhambi itashindwa milele. Shetani ataanguka milele. Mungu anatafuta watu. Isaya anaona pindo la vazi limelifunika hekalu. Hekalu lina historia. Hekalu lina historia. Musa akaambiwa utengeneze hema masikani. Akaagizwa kuitengeneza kwa vipimo na maelekezo ya vitu vilivyotakiwa kuwemo. Sulemani akalijenga hekalu, likabomolewa na Nebukadneza na watu wakachukuliwa uhamishoni Babeli. Akarudi Ezra, wakalijenga kwa gharama. Wanasema mkono mmoja walijenga kwa Mkono wa pili walishika silaha. Likajengwa kwa gharama, kwa damu. Hekalu la Ezra na Nehemia halikuwa na lile sanduku la agano, wala kiti cha rehema, wala makerubi wawili hawakuwepo, kwa sababu walifichwa tangu siku za Isaya na Yeremia. Lakini Biblia inasema siku ile Yesu akiwa tu na miaka 12, wameenda kwenye Pasaka, sikukuu ya Pasaka. Sikukuu imekwisha, wazazi wanarudi na watoto wao na familia zao nyumbani. Wametembea mchana wote, maana watoto wana shughuli nyingi za kucheza. Lakini wanapopumzika sasa ni usiku, asubuhi kunapopambazuka, wanagundua wazazi wake Mariamu na Yusufu wanagundua wamemwacha nyuma, wanajaribu kurudi, wanakimbia, wanamtafuta Yesu, wanauliza kama wameonekana mtoto anazubaa kwenye vichaka, mtoto amepotea, yuko sokoni, kwenye viwanja vya michezo au wapi. Saa 9 jioni wanaingia hekaluni, wanamkuta Yesu anazungumza na makuhani na mafarisayo na wanasheria, na maneno aliyokuwa anazungumza nao wote walishikwa na bumbuazi, Waswahili wanasema. Maana maneno yake hayakuwa tu kama ya mafarisayo, yalikuwa na amri. Wakamwambia, mbona umetutenda mwanetu hivi? Umetufanya mchana wote tusiwe na raha, hatupai, hatujapata chakula, tumetembea miguu naona imejaa mavumbi. Kwa nini jasho lote hili kutufanya sisi wazazi wako? Yesu akamwambia neno moja tu, hamkujua ya kwamba inanipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu? Hamkujua? Hekalu lisilokuwa na amri, sanduku la agano, kiti cha rehema, makerubi, aliingia Yesu mwenyewe. Hata Waisraeli walipong'ang'ana sana na maisha yao ya kumkataa Yesu, akatangaza akasema, sasa nyumba yenu imeachwa ukiwa milele. Hakuna tena thamani ya hekalu hili. Hakuna tena maana ya hekalu hili. Vielelezo vyake vyote nimevifunga. Yesu akatoka. Na hata Yesu aliposulubiwa, alipokuwa anakata roho, pazia la patakatifu na patakatifu mno likapasuka, na kuhani aliyeshika kondoo akaponyoka akatoroka. Huduma yote ya hekalu ikafika mwisho. Ndipo anawaambia wanafunzi wake, na hili hekalu nitalibomoa, lakini baada ya siku 3 nitalijenga tena. Nitalijenga hili hekalu. Wanafunzi walistaajabu, siku 3, wakati hili limetumia zaidi ya miaka 59 kujengwa. La Sulemani ilitumia miaka 7 kujengwa. Yeye anasema atatumia siku ngapi? Siku 3. Wanafunzi walistaajabu, walikuwa hawajamuelewa vizuri. Yesu alikufa siku ya Ijumaa, siku ya Sabato Jumamosi akawa kaburini kama maiti, amepumzika kama alivyopumzika kwenye uumbaji, na siku ya kwanza ya juma akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Akawatokea wengi. Paulo anafafanua katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 fungu la 19 na 20, anasema, ama hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho namna gani? Hamjui? Sasa hekalu si nyumba, hekalu ni mwili wako. Ndani yake Mungu anataka kuandika mbao zake za amri zake. Ndani yako anataka kuweka kiti chake cha rehema. Ndani yako anataka kutangaza waziwazi ya kwamba wewe sasa si mtumwa ila ni rafiki yake. Siwaiti tena watumwa wa dhambi, sasa nawaita kwamba nyinyi ni wana na binti wa ufalme wa nani?
Ufalme wa Mungu mwenyewe. Mungu anachotaka, kwa kuwa sasa sisi ni hekalu, anataka kutufunika pindo la vazi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu zionekane amri 10, kwetu ionekane alama ya ukombozi. Tuwahubiri watu Yesu aokoae, sisi wenyewe tukiwa mfano ya kwamba tumeokolewa kutoka katika dhambi. Rafiki yangu mmoja aliniambia, mbona amri ni ngumu? Nikamwambia si ngumu, mimi ndio mfano, mbona nazishika? Mungu anataka kunifanya mimi ni kielelezo. Wanaposema ni ngumu, wajifunze kwetu. Mbona sisi tunazishika kwa neema ya Yesu? Wengi watajifunza. Nilikuwa nasoma profile za watu. Siku hizi watu wana profile. Pale Marekani pembeni kidogo kuna kanchi kadogo kanaitwa Panama. Wewe umesoma jiografia. Hata ni kanchi kadogo tu kanazaniwa huenda mkoa wa Mwanza ni mkubwa. Hata mji wake mkubwa nao unaitwa kama Mwanza tu. Walishindwa kupata jina lingine. Kwa hata mji wake mkubwa unaitwa Panama City. Katika miaka ya 80 rais wa nchi hiyo akampandisha vyeo kijana. Vijana wamesema mbio wanazo. Ila pastor amesema wanachopungukiwa ni nini? Ndio shida ya vijana. Vijana wanaweza kuwapitisha kwenye vichaka. Speed. Ni lazima wawepo wazee ambao hawana mbio lakini wanaijua njia. Mbio kweli zimetupunguka kwa sababu ya umri, ila njia tunaifanya nini? Hawa vijana wenye mbio tuwavute, wasiache njia, waifuate njia. Rais wa nchi ile kampenda yule kijana, kajifunza urubani kwa muda mfupi, akaendesha ndege. Kwa muda mfupi kajifunza kuendesha vifaru akafaulu. Kwa muda mfupi akajifunza kuendesha, kupiga bunduki kwa kulenga shabaha, kijana akafaulu. Rais akampenda, kampandisha vyeo, kawa jenerali mkuu wa majeshi. Kijana tu under 40 wanasema wenyewe. Kijana alipokuwa amepata nguvu jeshini, kiburi, kakutana na vijana wenzake, kasema mbona nchi inaharibika? Rais anaipeleka nchi ndivyo sivyo. Kaungana na wenzake wakampindua rais na kumuua. Rais aliyewapa nafasi ya kuwa viongozi. Kijana akaishika nchi. Anaitwa Emmanuel Antonio Noriega. Akaikamata nchi. Kijana akaagiza wafanyabiashara kwamba sasa wajenge mahoteli na biashara ya ukahaba iwe biashara halali, mtu akakate leseni na alipe mapato ya serikali. Wakatekwa wanawake wote hao wanaojiita sijui Miss Voda, sijui Miss Tanzania, hawa si ndio wana sura nzuri? Wote wakakamatwa, wakatekwa, wakapelekwa kule kufanya biashara ya ukahaba kwa mahoteli. Wapenda mapenzi wakasafiri kote duniani kwenda kukutana na wanawake wazuri, wanene, wembamba, Coca-Cola, sema wa pastor hapo, sio mimi. Ukahaba ukafanyika Panama isivyo kawaida, maana ikawa biashara halali. Kijana akawaagiza wafanyabiashara kwamba kuanzia sasa biashara ya madawa ya kulevya inaruhusiwa kama kuuza karanga, na mtu akakata leseni. Bange, cocaine zikauzwa sokoni.
Watu wakasafiri duniani kwenda kununua madawa ya kulevya, yakasambazwa duniani. Na nchi ya kwanza iliyoathirika kwa madawa ya kulevya ni Marekani yenyewe. Nguvu kazi ya vijana, vijana wote wakawa hoya mwanangu, hoya mambo. Vijana wanatoa mate tu. Sasa kama vijana wamekuwa hivyo, nchi itaenda wapi? Wote wanasema hoya mwanangu, hoya. Babu ukiacha suruali wameenda nayo. Mama mmoja mzee siku moja akaacha neti, ameletewa na mwanae mmoja mzuri akatengenezewa neti, anarudi akakuta neti imeenda. Huyo anaitwa John. John ameenda nayo. Alikuwa anaitwa John kijana wake. Kwenda kunywea. Akaliagiza jeshi lake lenye nguvu la vijana kwamba sasa majeshi yake yatasambaa katika bahari zote kuu duniani. Meli zote zinazosafirisha mizigo kutoka nchi kwenda nchi nyingine zitatekwa, zitakamatwa na kupelekwa Panama. Zikakamatwa meli zilizobeba mizigo, magari, zikapelekwa Panama, mpaka gari likauzwa chini ya $3 katika nchi ya Panama. Biashara yake ya ukahaba hii hatumwingilii, lakini sasa mizigo haifiki, meli zinakamatwa, mabaharia wanauawa. Kutatokea nini? Mizigo haifiki kwenye bandari zingine. Dunia ikailalamikia Marekani, ikasema wewe ndo mkubwa na huyo mtu yuko jirani yako. Rais wa Marekani akampelekea ujumbe, akamwambia kijana, umeenda mbali, tunakusihi ubadilishe sera zako. Kijana akamjibu rais wa Marekani akasema, wewe ni mmojawapo ya watu wapumbavu duniani, umeshindwa kutawala nchi yako na kuja kuingia. Kijana anatembea na bastola 12, zingine hapa huku huku nyuma, kokote tu akigusa hapa anachomoa bastola kokote. Vaa mavazi yao yale ya kijeshi. Marekani wakakaa wakasema, sasa itakuwaje? Mbona huyu kijana hata hasaidiki? Marekani ina vikosi vingi duniani, vingine viko baharini. Rais wa wakati huo akatuma askari 24,000 wanaoweza kupigana angani, nchi kavu na baharini. Wakaivamia nchi ile ya Panama saa 12 jioni na kufika saa 12 ya asubuhi nchi yote ya Panama ilikuwa imekamatwa. Kijana akakimbia kwenye ubalozi wa Vatican City, kaenda kujificha humo ndani. Kuna mikataba ya kimataifa, huwezi kwenda kupiga risasi kanisani au bomu. Marekani wakaongea na kiongozi wa kanisa hilo duniani. Kiongozi akamwambia, risasi msipige wala bomu msipige, ila sisi tunatoa watumishi wetu. Wakatolewa makasisi, mapadri, masista, wakatolewa. Kijana akabaki peke yake na kuna chakula na maji. Akasema haizuru, hao waache waondoke. Usiku wa manane Marekani ikapeleka majenereta makubwa ya kufua umeme, yakaunganishwa kila mmoja kwa mitambo ya muziki, muziki wenye nguvu. Ukipigwa unasikia kule, wanaita wapi kule mwisho wa fahamu? Mabuki, wanasikia. Lakini ukaelekezwa kwenye lile jengo tu, ndio ujue muziki una nguvu. Usione vijana wanajiita kizazi kipya ukadhani muziki ni kitu cha kawaida. Au usione Wakristo walioanzisha siku hizi hawajengi hata nini, wanaweka maturubai tu, wananunua spika. Muziki, watu watakusanyika wenyewe. Ukapigwa muziki.
Mziki ukawa unaongezwa kila baada ya saa moja, sauti inaongezwa kila baada ya saa moja. Kufika saa 1 asubuhi, kijana Emmanuel Antonio Noriega akajisalimisha. Akasema kama ungeendelea kuongezwa, moyo ulikuwa umekaribia kuka. Wakamchukua Marekani, kapelekwa katika mji wa California, kahukumiwa kufungwa maisha. Kijana kaa mle gerezani. Nchi ikatawaliwa na kiongozi mwingine. Mwaka 2005 kanisa la Waadventista wa Sabato likaanzisha programu yake baada ya Waadventista wa Sabato wawili katika nchi ya Canada walipoamua kugharimikia kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote peke yao, kwamba vichapwe katika lugha kabila zote za dunia kwa gharama ya fedha yao. Hata wewe unakumbuka mwalimu, ulikinunua shilingi 2000. Ni mashahidi. Wanawake wa chama cha Dorcas wakanunua maboksi na kuyatawanya kwenye magereza yote ya Marekani. Moja ya watu waliopokea kitabu hicho ni Emmanuel Antonio Noriega. Sikiliza vizuri. Unajua nyinyi hamjaelewa kazi ya ukombozi. Mnaona ni rahisi, mnapiga magita hapa na kuimba, mnadhani simple like that. Kijana akakisoma kile kitabu kwa miaka 5, anasoma kitabu kijana. Ameandika, anasema alikalili herufi na nukta na koma ya kitabu. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Sipunga mkono kama mnanielewa. Siku moja yule askari, maana yeye anakaa kwenye selo ya chuma, amefungwa minyororo mikono na miguu, analetewa chakula kinachomekwa kwenye kama kipleti hivi, kinasukumwa kipleti kinachogeza chakula ndani, haruhusiwi kutoka. Yule askari alipochomeka chakula, Emmanuel akakiona ndani, akamwambia kupitia kwenye katobo kadogo amewekewa kakuzungumza. Akasema, mheshimiwa, habari ya leo? Salama. Naomba wale watu wenye kitabu hiki unakiona? Yule naye askari akachungulia kule kwenye tobo, akasema, naomba kuwaona. Taratibu zikafanywa. Kiongozi wa uhuru wa dini duniani kwenye kanisa letu akapelekwa kwenda kumsikiliza. Emmanuel akamuuliza swali kupitia kwenye katobo, hivi nyinyi wenye kitabu hiki mlikuwa wapi? Maana kitabu hiki kama ningekipata miaka ya 80 nisingelikuwa hapa. Sasa mlikuwa wapi? Asema hata kwani wewe ulikuwa wapi? Maana sasa hapo ni kuulizana, kila mtu alikuwa ajui mwenzake aliko. Asema ena tuache hayo. Kasema hiki kitabu nimekisoma na nimekielewa. Nimekata shauri. Mungu anayeelezewa kitabuni humu atakuwa Mungu wangu. Nimemwamini. Taratibu zikafanywa, Emmanuel Antonio Noriega akabatizwa. Haleluya. Baada ya miaka 2, wakati wa serikali ya Obama, mkuu wa gereza akapeleka taarifa kwa mkuu waziri wa mambo ya ndani ya nchi kumwambia ikiwa Emmanuel Antonio Noriega ataendelea kukaa humu gerezani, si tu kwamba wafungwa wote watabatizwa, ila askari wote na familia zetu tutabatizwa. Ambia kumetokea nini? Kwambia umeshaona bajeti ya wafungwa ya kuugua wanaenda kutibiwa. Tunashangaa miaka miwili hatuoni. Siku hizi wagonjwa wote tunapeleka kwa chumba chake. Akiomba mtu home imekwisha.
Akiomba hakuna tena mtu kuugua. Hata na familia tumeanza kuwapeleka. Hakuna mtu sasa ukifika pale akiomba Emmanuel watu wanafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na tumemchungulia usiku kucha. Yule mtu anaomba usiku kucha. Na nyuma yake amesimama mtu mrefu mzuri. Rais Obama kwa mamlaka aliyopewa na katiba akamfungulia, ambia tangu leo Emmanuel Antonio Noriega yuko huru, arudishwe kwenye nchi yake. Akabebwa kwa helikopta kwenda katika nchi yake, akakabidhiwa. Akakuta mke wake alikufa na watoto walikufa. Sasa aliruhusu mwenyewe madawa ya kulevya na umalaya. Familia imetawanyika. Kuta yuko binti mmoja tunalizulumiwa kila kitu, anaishi kwenye mtaa wa watu masikini. Emmanuel akaenda kwa binti yake. Baada ya siku 30 binti yake na mume wake wakabatizwa. Baada ya miezi 6 mtaa wote binti yake amekaa ukabatizwa. Bunge la nchi likakaa likasema, huyu Emmanuel Antonio Noriega, serikali imeleta pendekezo la kurudishiwa heshima kama rais mstaafu. Na akarudishiwa na kuhamishwa mtaa masikini na kwenda kuishi katika nyumba za rais aliyestaafu. Mwaka 2017 Emmanuel Antonio Noriega alikufa. Ameacha maandishi kwenye diary yake ya kwamba huyu Mungu wa Waadventista wa Sabato, nina hakika siku atakapokuja nitamwona. Wewe umekaa miaka mingapi? Wengi tuko nje ya pindo. Yesu anataka kutufunika kwa pindo lake, lakini wengi tuko nje. Ndio maana tunahangaika, tunapambana, tumeuacha ubinadamu. Yesu anataka sasa kutufunika pindo la vazi lake. Bwana Yesu asifiwe. Nani? Ni Biblia ndio inasimulia, sio mimi. Mwanamke aliyetokwa damu miaka 12 alisema moyoni, ndio Biblia inavyosema, nikishika tu pindo la vazi lake mimi nitafanya nini? Na akaenda nyuma, maana anatokwa damu. Kitaalamu anasema alikuwa na kansa ya mlango wa uzazi ya muda mrefu, hakuna matibabu, ananuka, haruhusiwi kwenda kwenye mikutano. Amejaribu kuvaa nguo nzito kuzuia ile damu, lakini damu inavuja. Ametumia gharama zake zote kupata matibabu, imeshindikana. Akaenda nyuma ya pindo la vazi la Yesu, akalishika kwa imani. Haleluya. Biblia inasema damu iliendelea. Nini kilitokea? Saa ile ile. Lakini kitu cha ajabu, Yesu akageuka akasema, nani amenigusa? Hata watu wakashangaa, bwana mkubwa, wewe watu wamekuzunguka hawa makambi yote haya, unaulizia mambo ya kuguswa? Na Petro ndo akasema, mzee, na mengine unauliza naye kama mtoto mdogo. Wewe hao wote wengine wameshika mabega, wengine unaona wameshika kichwa chako, wengine wana watoto unaona, na watoto tulitaka kuwafukuza, wewe ndio ukasema tuwaache. Unaongelea tena mambo ya kushikwa. Sema hapana, sijashikwa kushikwa kwa kawaida. Kuna mtu amegusa pindo langu, amezigusa sheria zangu. Kuna mtu amegusa damu yangu itakayookoa watu. Kuna mtu amegusa alama yangu ya kifalme. Yuko wapi? Mama alipoona hawezi kustirika, Akaja akitetemeka, akapiga magoti, Biblia inasema. Na Yesu akamwambia, mama, imani yako imefanya nini? Enenda zako. Tangu saa ile. Kama tutakubali tufunikwe na pindo la Yesu na tukagusa kwa imani pindo lake, hekalu zetu, maisha yenyewe, tukafunikwa na pindo la Yesu, wonders, maajabu yatatokea. Wagonjwa watapona, wadhambi wataokolewa, waliokata tamaa watatiwa nguvu, wataimarika. Tafakari kama pindo la vazi la Yesu limekufunika. Wengi tuko nje na tunaona ni vazi la kawaida. Hata Petro aliona vazi la kawaida. Hakuna siku ambayo aliliona lina maana. Tumezoea humu ndani, ndio shida yetu kama Petro. Tunaona mambo ya kawaida, makambi ni kitu cha kawaida. Mambo ya zaka yanayohimizwa ni kitu cha kawaida, sadaka tunayoambiwa ni kitu cha kawaida. Hatujakubali kwa imani. Na hivi tuko nje. Mruhusu leo Yesu akufunike kwa pindo la vazi lake. Utaona maajabu. Kama una wazo kama hilo nalokupendekezea, njoo hapa mbele. Tutakuwa na maombi maalum. Wachungaji wenzangu wote mpande huku mbele. Tutakuwa na maombi maalum. Wewe tembea, uwanja uko wazi. Kama unadhani ya kwamba tafadhali Bwana Yesu, naomba ufunike pindo la vazi lako kwangu, sogea tu, kiwanja hiki kiko wazi. Kama una nia, unalizika na maisha yako, unajihesabia haki, sisi tunaojiona wa dhambi tunasogea. Naende msalaba ni yapita anipe na kutu ewe mwana unaina niponye sasa Bwana. Wapendwa, huu ni muda wetu wa maombi ya pekee sana kwenye makambi haya. Kila mtu tafuta nafasi, tutapiga magoti. Mchungaji wenzangu wawili, Pastor Henry pamoja na Pastor Nizigie, watakuwa na muda maalum sana wa kutuweka katika mikono ya Mungu kwa maombi ya kicho, maombi ya kujitoa. Lakini wakati nikiwa natoa maelekezo hapa, kila mtu afumbe macho, uongee na Mungu wako kwa dakika moja. Una mengi ya kumwambia Mungu wako. Mwambie. Mungu anataka kusikia, maana kila mtu ni hekalu. Hakuna uwakilishi. Kila mtu anaweza kuongea na Mungu wake moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kile unachotaka. Baada ya hapo utamsikia Pastor Nyizigie na utamsikia Pastor Henry, na mwisho tutamalizia na wimbo namba 22 tukiwa tumesimama. Karibu mchungaji.
Baba yetu muumba wa mbingu na nchi, mtawala, miliki na mruzuku wa maisha yetu, asante kwa ajili ya kambi la mwaka huu. Asante kwa kuwa umeruhusu tuje katika kambi hili, si kwa sababu tumefanya wema wowote, ila kwa sababu ya neema yako. Unalo lengo kwa maisha ya kila mmoja wetu. Wengine tumefika kambi hili kwa sababu bado kuna kazi inapaswa tuifanye. Wengine huenda ni kwa sababu kuna sehemu katika maisha yetu haijarekebishwa. Na kwa sababu ya wingi wa neema yako Umetupatia fursa hii, jina lako litukuzwe. Mtumishi wako ametembea na neno lako limenenwa, na sisi tunakushukuru kwa sababu ya upindo wa vazi lako, mahali ambapo tukigusa kwa imani tunapona. Na ndiyo maana mchana huu tunaomba Roho wako mwema tusaidie, tuponye kiroho. Samehe dhambi, uovu na makosa yetu. Tunakusihi sana, watoto wako waliotembea wakaja hapa, usiruhusu wakaondoka hapa hawajasamehewa. Kila kosa liachilie. Kwa kweli tusamehe, maana usipotusamehe hatutaokolewa. Na kwa mioyo ya dhati tunaomba utusamehe. Tupokee tena, tustahili kuitwa wana wako. Kila mtoto aliyetembea ikiwa nao udhaifu ndani ya moyo wake wa miaka mingi, mchana wa leo Baba ukamsamehe, kampatia ushindi dhidi ya udhaifu huo, alafu mtayarisha afae kwa ajili ya uzima wa milele. Na ikiwa amekuja hapa mbele akiwa na changamoto ya magonjwa, shida, mitafaruku ya kifamilia na kila namna udhaifu, wewe Mungu ujuae kukutana na kuondoa madhaifu hayo, tafadhali kaguse hitaji la kila mmoja wetu. Tutakaposimama katika magoti, tusimame tukiuona mkono wako wenye nguvu ya uponyaji, nguvu ya kubadilisha, nguvu ya kumfanya hata mwovu akawa mtakatifu, ikifanya kazi kwa maisha ya kila mmoja wetu. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Yesu, amina.
Baba yetu Mungu uliye mwema, Mungu muumbaji wetu na mkombozi wa maisha yetu, mchana wa leo tunakuja mbele zako, maana wewe ndiye mwamba wetu. Uweza wako ni mkuu mno. Una uwezo wa kuibeba dunia hii hata hii kwenye kitanga cha mikono yako. Tunakuja mbele zako kifua mbele kabisa. Hatuna wasiwasi na wewe, maana katika historia yote haujapata kushindwa. Mchana wa leo tunakuja mbele zako jinsi tulivyo wanyonge wadhaifu. Pokea dua na maombi yetu Baba. Mtumishi wako ameomba, watoto wako wanaomba kimoyomoyo. Maombi yetu haya sasa yakawe harufu njema katika kiti chako cha rehema. Watoto wako hao kwa umoja wao tumetembea kwa miguu yetu miwili, ni hatua ya kwamba tumekusogelea wewe. Kila mmoja ambaye yuko mbele yako katika mchana wa leo, tunayo mizigo mizito, tumefungwa na ibilisi. Ni kusihi Baba, kwa kichwa na unyenyekevu, fungua vifungo ambavyo shetani ametufunga. Kuna watu wengine wana magonjwa sugu, wengine hawana kazi, wengine hawana watoto, wengine wana changamoto za kila aina. Ni kusihi Mungu wa mbinguni, changamoto hizo uziondoe kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Mchana wa leo tunamweka mtumishi wako mikononi mwako. Ametumia nguvu nyingi kwa ajili ya kukuwakilisha wewe. Ni kusihi Mungu wa mbinguni, endelea kumzidishia afya njema katika maisha yake na familia yake. Watoto wako wapendwa hawa, tumesumbuliwa na umasikini, tumesumbuliwa na ufukara, hata watu wengine tumeshindwa kutoa zaka na sadaka, wengine hata sadaka ya kambi hatujatoa. Ni kusihi Mungu wa mbinguni, hata kile kifungo cha umasikini kikakome katika maisha yetu. Mchana wa leo tunaweka watoto wako hao mikononi mwako. Katikati yetu kuna watu ambao tamaa yao ni kubatizwa mara ya pili. Watakapoitwa kwa wito wa pekee, Baba uwaalike kwa mwaliko wa ajabu, ili wakayatoa maisha yao, na siku ya ubatizo ambayo imepanga ratiba vizuri, wakabatizwa kwa ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji mengi. Naamini Mungu utatenda hivyo. Tunanyamaza kimya tukiomba tukiamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Usinipite Mwokozi.
Unisikie unapozuru wengine,
Bwana
Usinipite. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine,
usinipite.
Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale,
Nisamehewe. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sina ya kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Wewe tu mfariji,
Mwacheni tu.
sina mbinguni wala duniani pote Bwana mwingine. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Baba mtakatifu wa mbinguni, ni sisi ndiyo tuliapa na kusema ya kwamba kwa neema yako tutazitunza amri zako, ikiwemo Sabato ya siku ya Jumamosi ambayo inatuagiza kuiadhimisha siku hii kama kumbukumbu ya uumbaji wako. Sisi tumekubali, ijapokuwa ni wadhaifu sana. Sisi tulitamka wazi ya kwamba kwa damu ya Yesu Kristo tunakubali kuuacha ulimwengu na dhambi zake, na tunakubali kuokolewa, na tunaamini hivyo. Sisi tumechagua kuwa wana na binti za ufalme wako. Tuwa chafu, tuwa dhambi, tusiofaa. Hata wakati shetani anatazama, anapiga makelele na kusema ya kwamba je, hawa sio watu wangu? Lakini Yesu Kristo tunaomba umkemee, maana sisi umetuchagua kuwa watoto wako. Umeamua kutuangalia udhaifu wetu. Umeamua kuangalia Roho wako Mtakatifu ambaye atakaa ndani yetu. Na akikaa ndani yetu ndio ukamilifu utakuja kwetu. Tunaomba tusaidie. Chochote kinachozuia kushuka na kukaa pamoja nasi Roho wako Mtakatifu ukiondoe. Kila namna ya elimu inayojiinua ukaishushe. Na sasa tu Bwana wewe ukatawale mioyo yetu. Ahadi yako ikatimilike kwa kila mmoja wetu, ya kwamba wote aliowaleta Baba sitawatupa nje kamwe. Tupokee Baba. Ulimpokea Petro mdhaifu, uliwapokea akina Mathayo, uliwapokea akina Tomaso wenye imani hafifu, ulimpokea hata Bartimayo, na ukatangaza ya kwamba Mwisraeli kweli kweli.
Sasa na sisi ututangaze Baba, ulimwengu kajue ya kwamba ni watoto wako. Halafu utupe nguvu, wanapotuona wakuone wewe. Tunapoongea maneno yetu yakawe na mvuto na mguso wa kuwaleta wote kwako, na ulimwengu ukabadilishwe, ukafanywe kuwa wanafunzi wako, kila taifa, kabila na lugha na jamaa. Watumishi wako wameomba, naomba usikilize maombi yetu. Uturehemu kwa rehema zako, utuoshe kwa damu yako, ututakase kwa neema yako, ili maisha yetu yabadilishwe. Makambi haya, wanawake waliojulikana kwa viburi katika familia zao wakajulikane kwa mema. Wanaume ambao hata wanatuhuma nyingi za kuwa na michepuko kule nje, sasa wakasimame na kuonekana kama Kristo ulivyowatakasa na kuwaondolea mawaa na makunyanzi yote. Vijana wetu ambao sasa wanazongwa na ulimwengu unaoharibika, ukawape kushinda. Kawafanye kuwa Yusufu na kina Danieli katika saa ya mwisho. Kawafanye kuwa Maesta wa saa ya mwisho. Kupitia maisha yao wakauvute ulimwengu wote kwako. Ninaomba Bwana, hata wale wanaougua na kuumia kwa magonjwa, Mungu wa mbinguni, wewe una uwezo wa kuponya. Katende hivyo kwa mapenzi yako Baba. Lakini kama sivyo, neema yako yatosha. Wape nguvu ya kuyabeba magonjwa haya na kuyastahimili mpaka utakaporudi kwa utukufu wa jina lako. Asikate tamaa mtu kwa magonjwa. Ugonjwa usimuondoe kwako, maana wewe una uwezo wa kumpa nguvu ya kutembea. Tembea nao mpaka utakaporudi. Lakini wapo ambao shetani amewaseta. Wewe ulisema tutamkemea kwa jina lako, na sasa tunamkemea atoke katika maisha ya watu wako. Watu wako wawe huru kwa utukufu wa jina lako. Sante kwa kusikia maombi yetu Bwana. Tunajikabidhi kwako tunapoenda kwa mapumziko mafupi. Nenda na kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wote tuseme amina. Mungu awabariki. Nawatakia mchana mwema.
Niwaombe waimbaji kwa wakati kwa ajili ya kuendeleza uimbaji kabla ya mgawanyiko, wasaidia na kuwasaidia watu wetu wa mitambo kufanya kila ambacho kime. Kwa hiyo tafadhalini sana, mna dakika za kutosha, mkazitumie kwa uaminifu na jina la Bwana lipewe sifa. Watu wa mitambo pamoja na watangazaji wetu pamoja na kwaya zinazoendelea, karibuni.
Sasa nimetambua gharama ya wokovu. Yesu alikufa kwa ajili yangu, akajitwika fedheha na aibu yangu, ili niokolewe. Sasa nimetambua gharama ya wokovu. Yesu Atasikia hata na wewe uliyelemewa na dhambi, utapata pumziko. Mwite Yesu atasikia, hata na wewe uliyesongwa majaribu, kwake ni kimbilio. Usikate tamaa unapojaribiwa, Yesu kasimama kando ya njia, akusubiri kwake upate pumziko na raha ya milele. Usikate tamaa unapojaribiwa, Yesu kasimama kando ya njia, akusubiri kwake upate pumziko na raha ya milele. Mwite Yesu atasikia, hata na wewe uliyelemewa na dhambi, utapata pumziko. Mwite Yesu atasikia, hata na wewe uliyesongwa majaribu, kwake ni kimbilio. Yesu atasikia, hata na wewe uliyelemewa na dhambi, utapata pumziko. Mwite Yesu atasikia, hata na wewe uliyesongwa majaribu, kwake ni kimbilio.